Haleluya! Wanadamu wa aina zote, nimekuja tena kwa awamu nyingine na topic inayosema ama title ya kwamba sheria zilizo za kweli ama ile maana halisi ya sheria haimhusu mtu ama mwanadamu mwenye haki. Utanielewa kwa nini niseme kauli hiyo. Nataka nikwambie kabla sijaeleza mambo mengi, nianze na kueleza maana sheria. Kiujumla, sheria ni utaratibu uliowekwa usio na majuto ya kumuumiza mtu mwingine anayefanya sawasawa. Ama sheria ni utaratibu uliowekwa kwa makusudi mema na ya haki na ya utu na ya binadamu. Hiyo ndio tafasiri ya sheria. Tukianza kwa Mungu mwenyewe aliyeweka sheria wakati anatoa wana Israeli kule Misri na kuwapeleka Kanaani, aliweka sheria za amri kadha wa kadha. Usiue ni mambo ya haki, usiibe ni jambo ambalo si jema ukiiba. Sasa sheria ni utaratibu uliowekwa kwa ajili ya haki, utu na ubinadamu. Sasa mwanadamu anayekuwa anatenda haki huwa hayuko chini ya sheria, huwa yuko juu ya sheria. Mwanadamu anayefanya haki, sheria huwa haimhusu. Kwa nini huwa haimhusu? Maanangu ni hii, sio kwamba atavunja kanuni za sheria iliyowekwa. Maisha ya mwanadamu anaishi kwa haki, yeye mambo yote yanayokuwa ama mipaka inayokuwa imewekwa kwenye sheria, ya kwamba sheria inasema usiibe, sheria inasema fanya kazi, sheria inasema kwamba usizulumu cha mtu, sheria inasema ya kwamba usipigane. Yeye hayo ndio unakuwa ni mfumo wa maisha yake, na hata mara kadhaa katika kuishi kwake kote, fahari yake na uwezo na furaha yake ya kuishi duniani yanakuwa ndio maisha yake hayo. Sasa utajikuta kwamba vitu vyote ama utaratibu wote unaokuwa kwenye upande wa sheria, yeye kinakuwa ndicho ama ndio maisha yake anakuwa ameishi muda mrefu, yani yanakuwa ndio maisha yake ya kila siku, ya kwamba pasipo kumuumiza mwingine, pasipo kwenda kinyume na utu, ndio yanakuwa ni maisha yake. Sasa katika utaratibu wote unaokuwa umewekwa, yeye ndio yanakuwa maisha yake, yani kwamba kutokuiba anakuwa yeye katika ile eneo hayuko na afikiri kufanya vile. Katika habari ya kupigana anakuwa yuko, katika habari ya kumuumiza, kumlemea mwingine anakuwa yuko, katika habari ya kunyanyasa mwingine anakuwa yuko. Yani maisha ya kuishi sawa na maana halisi ya sheria, yani anakuwa ndo mfumo ya kwake anaokuwa anayaishi. Sheria haimhusu mtu mwenye haki, haimhusu mtu mwenye haki. Mwenye haki anakuwa yuko juu ya sheria, kwa sababu mipaka yote ya sheria inakuwa imewekwa, utaratibu wa sheria unakuwa umewekwa, ya kwamba sheria ni utaratibu unakuwa umewekwa ulio na utu na haki. Yeye hicho ndicho kinakuwa ndo maisha yake, yanakuwa ndo furaha yake. Kuona hamuumizi mwingine, yeye ndio inakuwa raha yake. Kuona anazalisha, anafanya kazi ya kuzalisha pasipo kuwalemea watu wengine, yanakuwa ndo maisha yake. Unajikuta ya kwamba hata kama sheria ikija na utaratibu wa aina hiyo, yeye hufanya mara mbili, anakuwa ameshafanya mara mbili ya taratibu unakuwa umewekwa. Utajikuta kwamba anaposema kwamba kufanya kazi, yeye yani kabla ya sheria haijawekwa, yeye ni mtu ambaye anajihusisha katika kazi zake na kumlemea mtu mwingine, kuto kumuumiza mwingine kwa namna moja ama nyingine. Unajikuta kwamba yeye ndo maisha yake ambaye anakuwa anaishi ama ashawahi kuyaishi muda mrefu na ndo anakuwa anaishi. Sasa unajikuta kwamba sheria inapokuwa inakuja, yote mambo yaliyoorodhesha kwamba mipaka yake yote, yeye mtu anaishi kwa haki ama mwanadamu aliye na haki anajikuta kwamba katika yote yaliyokuwa yameingizwa mle, yeye ndo maisha, ndo mfumo wa maisha ambayo alikuwa anaishi. Kwa hiyo sheria huwa mwanadamu anaishi kwa haki huwa haimhusu, kwa sababu ya kwamba mipaka yote na taratibu zote zilizokuwa zimewekwa mle, yeye ndiyo yanakuwa ni maisha yake. Mtu anaishi kwa haki haimhusu mwenye haki. Mwenye haki yuko chini ya sheria, yuko juu ya sheria, yuko juu ya sheria. Yaani ikiwa ni utaratibu ulio na kusudi jema, yeye anakuwa ndio maisha yake, kuona ya kwamba haumizi mtu mwingine, kuona ya kwamba halemei mtu mwingine, kuona ya kwamba katika jamii utaratibu na mambo yaliyoweka na tija, yani hiyo ndio inakuwa ndio maisha yake.
Mfano mzuri nimekuambia ni mimi hapa niliyeko mbele yako. Wakati nasoma shule sekondari, nimeishi maisha ambayo nilikuta, kwa sababu taasisi yote unakuwa umeenda kuna sheria zake zimewekwa, ulikuwa utaratibu umewekwa kwa mwanafunzi, endapo akikiuka sheria hizi hata huwezi kutakiwa kuishi shuleni mahali hapa. Sheria za kwanza ilikuwa ni ugomvi, kuvaa ambako sio sawa na saizi zilizopangwa pale shuleni. Lakini nilijikuta kwamba katika mfumo yote ya sheria, karatasi yote ulionipa sikuisoma hata siku moja. Sikuisoma, nilisoma kidogo nikaiacha. Lakini bado nilijikuta ya kwamba mimi nafanya mara mbili ya sheria zilizowekwa. Kwa sababu kama ni kupigana, mimi sikuwahi kupigana, sikuwahi kupigana toka form 4, form 1 mpaka form 4, sikuwahi kupigana. Sikuwahi kuiba, kumwibia mwanafunzi iwe ni kalamu, iwe ni daftari. Sikuwahi kugombana mwalimu kwa aina yoyote ambako kulikuwa na kusudi jema, sikuwahi kugombana naye. Sikuwahi kupigana mwanafunzi kwa aina yoyote ambako kulikuwa na kusudi jema, sikuwahi kupigana naye. Sikuwahi kufanya uhujumu wote wa kwamba niibe vitabu, kwa sababu kipande kikubwa cha wanafunzi wengi ambao wanasoma shuleni utakuta kwamba eza walimu wakiwazimisha vitabu wale navyo jumla. Mimi sikuwahi kuondoka na kitabu cha mwalimu jumla, sikuwahi kuondoka nacho. Kwa nilijikuta kwamba katika mifumo yote ambayo kwa wameweka walimu na taratibu zote na kanuni na mipaka ya kwamba unatakiwa uishi zile ambazo ni njema kwa wanadamu, zina utu ndani yake. Mimi sikuwahi kupatikana, sikuwahi kupatikana kwenye magrupu ya wanafunzi ambayo yalikuwa yakifanya ile shule iweze kuwa na ukakasi ama iweze kuwa na tabia ambayo sikuwahi kupatikana. Sikuwahi kupatikana kwenye mfumo wa kuwa na nidhamu ambayo sikuwahi kupatikana. Hiyo ilipelekea hata walimu wenyewe wakaanza kuniita mchungaji, mchungaji, mchungaji. Na ndio maana toka form 2 nilipewa cheo cha uinjilisti toka nikiwa form 2 mpaka namaliza form 4, hapo nikiwa kasfeta. Na wakati wote kasfeta ya upande wangu ilikuwa ni kasfeta ambayo kidogo ilikuwa na mguso wa namna moja au nyingine, kulingana tuna kwamba kiongozi niliyekuwepo nilikuwa nikiongoza katika mfumo ambao kidogo kwa taratibu za kimungu ambazo zilipelekea ya kwamba hata wakati mwingine iweze kutazama kwa namna moja ama nyingine. Huo muda nikiwa kikosi kazi cha Injili katika imani hii ambayo ilinibadilisha ufahamu na akili, lakini pia kutazama ya kwamba mwanadamu anatakiwa aishi kwa namna gani. Sasa katika yote ambayo niliyaishi hayo mambo, mimi sikuwahi kupatikana katika tuhuma ya aina yoyote ile. Kwa nini? Ya kwamba kwa sehemu kulingana na imani kwa jinsi ilivyonisaidia, nilikuwa nimeshakuwa ni mtu ambaye nilijitambua ya kwamba mimi natafuta utu na haki. Kwa hiyo taratibu zilizokuwa zimewekwa pale shuleni sikuwahi kupatikana, alimadamu zilikuwa ni zenye haki, mimi sikuwahi kupatikana nimekiuka sheria hata moja. Sasa mwenye haki sheria imuhusu. Sijatoka hapo, nipo kazini hapa. Mimi sijakuitwa kikao ya kwamba hapa kazini ya kwamba na tabia fulani ambayo haileti tija, kwamba kwa nini ufanye kazi kwa wakati ambao unastahili, kwa nini ufike wakati ambao unastahili. Mimi natambua ya kwamba muda kufika ambao nimepangwa ni muda ambao nafika kinyume na muda huo, nafika zaidi ya muda huo, nafika zaidi ya muda huo, nafanya kazi zaidi ya utaratibu uliowekwa pale kapele, na wakati mwingine yapelekea wakati mwingine hata viongozi na waweze kukuhurumia kwamba mtu wa Mungu pumzika, kwa sababu ya kwa namna tu ambavyo umetabia na kufanya jinsi ambavyo unavyojibidiisha katika kazi hizi, pumzika, pumzika hapo pia na wewe. Kwa nini? Ya kwamba mwanadamu anayekuwa anaishi sawa na haki, anayekuwa anaishi kwa haki, sheria yoyote itakayowekwa ambayo ni njema, yeye huwa anafanya mara mbili ya sheria hiyo, na hata umpelekea yeye asiwe chini ya sheria, bali anakuwa yuko juu ya sheria. Sasa kuna wakati mwingine ambapo nakuwa nanishangaza kwamba ikiwa mwanadamu atakuwa anateswa anafanya haki, ujue tu ya kwamba sheria hiyo si tafasiri ya sheria, lakini kama ikiwa tafasiri ya sheria, sheria ni mpaka uliowekwa kwa ajili ya mtu asikeuke matakwa yanayokuwa yana ubinadamu na haki, ama yanayokuwa ndio binadamu na utu. Basi mimi niseme ya kwamba aliye na haki huwa sheria imuhusu. Sababu ya kutokumuhusu kwa sababu yeye huwa anafanya mara mbili ya sheria inayokuwa imewekwa, ya sheria inayokuwa imewekwa. Haimuhusu kabisa, haimuhusu kabisa. Mtu wa haki sheria haimuhusu, haimuhusu. Yaani ikiwa utatenda mara mbili, ikiwa utatenda vitu ambavyo vitakuwa na tija kwenye jamii, sheria haikuhusu. Mimi sheria shuleni haikunihusu. Sijawahi kufanya tukio lolote ambalo halikuwa na tija. Sijawahi kufanya mgomo wa kufanya kazi iliyopewa na walimu iliyo njema. Sijawahi kufanya. Sijawahi kupiga, sijawahi kuzini. Sheria zilikuwa zinasema kwamba ukizini hapo shuleni utakamatwa, unafungwa miaka 60, 30, Sikuwahi kupatikana humo, na sio kwamba sikuwahi kupatikana kwamba labda walimu wanipende, yaani sikuwahi kupatikana, sijawahi kufanya, sijawahi kukusudia kufanya jambo la namna hiyo, na sikuwahi kupatikana. Kwa nini? Ya kwamba mfumo niliokuwa nao ulionyesha kwamba mimi nilikuwa nimeanza kuishi, nilikuwa naishi maisha ya haki ambayo nilijua ya kwamba hii halina tija kwenye upande wa jamii, halina tija kwa upande wa Mungu, lakini kwenye upande wa watu. Swala la kuiba halina tija kwenye upande wa Mungu, kwenye upande wa watu. Swala la kupigana halina tija kwenye upande wa Mungu, kwenye upande wa watu. Swala la kuto kufanya sawa sawa nilivyotakiwa nifanye halina tija kwenye upande wa Mungu, kwenye upande wa watu. Kwa hiyo ilipelekea mimi kutokuwa chini ya sheria na ilipelekea kupendwa na walimu kiwango ambacho hata mpaka naondoka shule na maliza shule bado walimu walitamani sana kuniona, lakini pia hata uongozi wa kazi yetu uliona kwamba ni halali kunipa uongozi wa uinjilisti, na wao walipelekea mimi kuwa na heshima kubwa kwa wanafunzi na kwa walimu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, niseme sheria mwanadamu mwenye haki haimuhusu. Inawahusu watu ambao wanaenda kinyume na utaratibu uliowekwa, ama inawahusu wale watu wanaenda kinyume ambao wanafanya vitu ambavyo vinaleta hasara juu ya jamii na dunia kwa ujumla na kwa watu wanaozungukwa nao, lakini pia hata na kwa watu wengine kwa ujumla. Niseme ya kwamba lakini mwanadamu mwenye haki mambo yake huyafanya yaliyo na tija mema kwa watu na kwa binadamu wote, lakini pia kwa jamii, ambayo yanapelekea hata yeye pia sheria awe juu yake, kwa sababu hufanya mambo ambayo yanakuwa yako na tija katika jamii na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo ikiwa sheria tafasiri yake itakuwa ni kwamba ni utaratibu uliowekwa ulio na binadamu na haki na utu, hata mwanadamu mwenye haki ndio anakuwa ndio maisha yake. Nikutakia neema Kristo, niseme ya kwamba yote ambaye utajaribu kumtesa mwenye haki kwa sababu ya mambo anayofanya, jua tu ya kwamba baada ya maisha yako maisha. Lakini niseme ya kwamba anayetenda haki sheria huwa imhusu, sio kwamba yeye kwa sababu ataivunja, ni kwa sababu ya kwamba yeye hufanya mara mbili sheria inayokuwa imewekwa. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nikutakie neema nyingi na baraka ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe katika kusikiliza klipu hii na maelezo haya ambayo yametolewa kwa habari ya kwamba sheria haimhusu mtu mwenye haki. Kwa nini? Ya kwamba anakuwa yuko juu ya sheria kulingana na mambo anayofanya, anakuwa yako ndani ya utu na uwezo wa ajabu juu ya maisha yake yote ambayo anaishi hapa duniani. Mungu akubariki. Amen.